Yuboxtv.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufikia wakati huu. Mimi kama mchezaji kiwakilisha wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri, ukizingatia mechi iliyopita tumepoteza na hatuwezi kuruhusu tena kupoteza mechi ya pili. Tumejipanga vizuri, tulipokosea tumerekebisha, na kama alivyozungumza mwalimu, leo tunatarajia kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kuweza kuikabili timu ya Singida. Hivyo niombe mashabiki wa Azam waweze kujitokeza kwa wingi, wasikate tamaa na timu, kwani tumepoteza mechi moja tu na tunaendelea kupambana.
Swali kwa Cleophas.
Zingatia nia na lengo la timu yetu ni kuleta ushindani kwenye ligi na hatimaye kuweza kupata na ubingwa, na inawezekana. Kwa hiyo sisi tumeangalia tulipokosea, na walimu pia na benchi la ufundi wanatuelekeza. Hivyo tumejipanga vizuri kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Singida Big Stars, na imani tunaweza tukapata matokeo mazuri inshallah. Morali ipo ya kutosha, na niwaahidi tu mashabiki tunaweza tukapata pointi 3 uwanja wa nyumbani. Hakuna athari yoyote iliyotokea, ukizingatia mpira una matokeo matatu, na katika matatu tumekosa mawili ya faida, tumeruzi, tumepata hiyo moja ambayo tumefungwa, na kama nilivyosema hatuwezi kurudia tena kufungwa. Hivyo kesho tunaweza tukapata pointi 3 inshallah, tumuombe Mwenyezi Mungu, tunapambana. Kuna kitu ambacho kimeonekana mpaka kusajiliwa kwenye timu ya Azam, lakini kikubwa sana ni kuipambania timu kuweza kupata matokeo. Timu ikifanya vizuri, basi na mimi pia nawezekana nikawa ni mmoja wa wachezaji katika kujulikana na kuweza kuonekana kwa kufanya vizuri.
Okay, asante sana.